Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Yaani ufalme wake hauna mwisho. Atamiliki nyumba ya Israeli na ufalme wake hauna mwisho. Ndio maana Biblia inasema kila goti litafanyaje? Naomba ushirikiano. Tashuka hapa hapa. Kila goti litafanyaje? Lita mbele ya nani? Eh? Yaani ufalme wake Yesu hauna mwisho. Amen. Amepewa jina ambalo ni jina la pekee. Ndio maana kila goti litafanyaje? Litainama. Hata ule mchoma walisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yaani sijui kwa nini. Amen. Mungu ametupatia neema ya pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Au mnawaza nyama na pilau? Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto wa mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Hakuna jambo machoni kwa Mungu lisilowezekana. Amen. Anampasha habari hata leo jamaa yako yule mzee, ndio yaani sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Wa sita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumepewa mfalme wa wafalme ambaye yani ni wa ajabu. Ukiona unazama, jipeleleze tu mwenyewe, maana Mungu hashindwi na ufalme wote. Amen. Ukiona unazidiwa, amen, jipeleleze tu mwenyewe, lakini Mungu ametupa neema. Aliyekuwa tasa, malaika anamwambia kwamba na jamaa yako ndio, aliyesema hazai ndio mpaka uzee wake, lakini sasa hivi ana miezi mingapi? Sita. Bibi, hiyo nesi alifanyaje? Nesi, nimekuja. Wewe bibi, nenda kwanza, mimi na kazi. Wewe nimekuja. Nadhani ilikuwa kama vituko fulani. Bibi anataka kupigwa. Bibi anataka kuhudumiwa na yeye. Sasa anaangalia nesi au daktari, anataka usumbufu, lakini ndivyo Mungu anavyofanya yanayopita akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanayopita akili zetu Mungu anatenda. Yaani yeye tabia hapa hapo tayari nimeisha. Mungu anakuambia wewe bado unavuka. Hebu sio unajitabiria kushindwa shindwa kila siku. Amen. Hata kama uwezi, kanuni yangu ni hii. Namwambia baba hamna shida, azami mtu hapa. Yaani kwa vitu kwao. Namwambia Mungu ndio, lakini hazami mtu hapa. Hata kama nimetetewa kiasi gani, lakini kinywani mwangu ninakiri kuvuka ng'ambo. Yaani hata kama sioni mlango. Kwambia hivi, kikaango nimekaangwa vizuri sana, lakini namshukuru Mungu amenipa neema ya kukiri kuvuka ng'ambo. Yaani mpaka yeye mwenyewe anasema basi niko na wewe. Naambia ndio. Yaani hazami mtu hapa. Amen. Amen. Amina. Hey! Usione choka unashindwa, unasema sasa tu nikae. Ha, shetani anasema hapa nimepata. Siku moja Mungu analetea Kilimanjaro mbele yangu. Malaika yuko mbele kushoto kwangu hapa au kulia. Anasema pandisha mlima huu. Nikamwambia siwezi. Jamani, sijaifika huko Kilimanjaro lakini ulikuja mbele yangu. Nilipanda. Akaniambia jifunge mkanda. Afu iko serious kabisa. Jamani, Mungu anatupenda. Nikamwambia siwezi, akasema hapana, jifunge mkanda. Nikajifunga. Kutii kuzuri. Nikajifunga, nikajikaza. Nikamwambia niko tayari. Nikaanza mpaka kileleni na nikashuka tena, nikatoka tena kwenda nikapanda. Nilipoamka nikasema Baba, ndio nitavuka. Amen. Amina. Unajitabiria nini? Kila paitwapo leo ukisema sivuki na kweli hautavuka. Tumepewa mfalme, tumepewa ushindi, tumepewa mamlaka, tumepewa kila kitu, lakini Mungu anakutegemea wewe, lakini nini?
Mungu anategemea unakiri nini? Amen. Mungu anategemea unakiri nini kinywani mwako. Kumbuka Israeli walipoanza kulia, walipolia wote, Mungu anyamaza kimya wote. Baadaye sijui Musa sijui alitokezea wapi, akamwambia hapana, hebu simameni kwanza mtulie. Naye angenyamaza akaanza kulia, mbingu zingenyamaza kimya. Amen. Angenyamaza kimya. Alipotamka kama kiongozi akasema hapana, simameni tu mkaone wokovu mkuu Mungu atakaofanyia hivi leo. Ndipo Mungu anaanza hatua. Unakiri nini kinywani mwako mama? Hata kama umezeeka mwambie baba, hapa haendi kwa shetani mtu hapa. Amen. Ninaenda mbinguni kwa baba. Yaani usiseme jamani. Nakwambia hakuna. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukiamua. Alipowaambia jamaa, hebu tulieni. Akasema, hebu tutulie. Anawaambia simameni tu. Unaona? Simameni tu mkaone wokovu ambao Mungu atawafanyia hivi leo. Mnaosinzia, naomba Mungu awasaidie. Amina. Mtakapouona leo, sio kesho, leo. Mwambie Mungu, ninatangaza kuvuka ng'ambo. Haijalishi maji yamekuwa mengi kiasi gani, sio kazi yako wewe kujipigania. Yupo anayetupigania na amezaliwa leo. Tunaadhimisha kila tarehe na kila, lakini mwambie kinywani mwako ajenda yako, mwambie Mungu navuka. Amen. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa kidogo? Nabii wa kwanza ni wewe mwenyewe, kinywa chako kinanena nini? Mungu anamwambia una nini Musa? Lakini mwanzoni kuona alisema oh, kilio. Sawa, lia ni mwanadamu umevaa mwili, lakini kwambie jitamkie kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume ambaye ufalme wake hauna mwisho, hata kuacha uzame, hata kuacha. Nikwambie, kama ungekuwa na Mungu anaachaga watu, mimi ningekuwa nishakufa siku nyingi. Nimekwambia nina hasira ya kuhubiri injili si polepole. Acha nimtumikie Mungu. Kama Mungu amenipa neema machoni kwake, acha nimhubirie yeye sawa sawa. Amen. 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 Sasa kuna mtu anasinzia. Haya, punga mikono juu. Haleluya! Haleluya! Mwambie Mungu nasonga mbele. Kwa sauti yako, mwambie nasonga mbele. Bado sijasikia, nasonga mbele. Navuka ng'ambo. Amen. Yesu amezaliwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Ni jukumu lako kumtumia. Hivi jamani, chakula kiko mezani. Hapa kuna ugali, kuna miogo, kuna sijui Chinese, kuna nyama choma, kuna matunda ya kila aina. Utachagua wapi? Na wali wa maji na wali wa pilau. Utachagua wapi? Amen. Mungu amekuwekea mbele yako kila kitu. Mamlaka ametupa, nguvu ametupa, kila kitu ametupa. Ni kazi yako mwenyewe kuchukua na kuifanyia kazi. Tatizo ka imani kadogo. Kuna wengine na 5 chini ya 100, wengine na 20 chini ya 100, wengine ndio kwanza kana alama ya nyekundu kana 2.5 chini ya 100. Sasa baba kweli na akili, lakini imani bado. Yaani huamini kama Mungu atatenda. Haleluya. Yaani unasikia kabisa lakini huamini. Yaani kosa. Amen. Amen. Yaani unachokiomba hakikisha imani yako kwa Bwana. Wewe unaamini mpaka unapitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo haliwezi kutendeka kama imani yako bado inasimama tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Nilikuwa si mwaka juzi, si mwaka jana, nilikuwa na magumu sana. Yaani yanayopita maji. Sasa nilikuwa nikiamka na imani kubwa. Yaani Mungu ananihudumia si pole pole. Utasikia tu mama uko wapi njoo. Nikawa yaani nikaanza ndio kama kuhani hapo. Mama uko wapi nipo? Nikitenge nakuja hapa. Mungu bariki mtu huyu kwa jina la Yesu nenda. Mwenye nini mwenye hata kwa vile niko napishana. Kwa nikiamka.
Imani kako nioni hata atanipiga hodi. Mungu akanifundisha. Amen. Amina. Amina. Hebu mwambie Mungu, nisaidie imani yangu. Kila anayekuja kuniomba, mimi nasema amini nipo. Yaani unaweza ukasali sawa, lakini kaimani kama bado kanakusumbua. Hivi kweli Yesu anajibu? Na kwa basi tulia. Bwana asifiwe, nimemwona Bwana. Jamani huyu Mungu. Mungu hana upendeleo. Ni yule yule. Mwingine anasema Bwana asifiwe. Nilikutana na magumu juzi na majuzi yale. Bwana amenitendea. Hata wewe jamani. Kwa wenzangu unasikia tu Bwana ametenda, Bwana amefanya. Nikwambie, Mungu hana upendeleo. Shida ni sisi wenyewe. Amen. Unamwaminije Mungu? Unamfahamuje baba yako? Unamjuaje baba yako? Tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani kubwa, Biblia inasema utahamisha hata milima, yaani utaharibu vitu vingi sana, na Mungu wa mbinguni atakujibu kwa haraka sana. Amen. Amen. Kasome kitabu chako habari ile ya nani ya Lazaro na Yesu. Dada yake anambia Bwana, wewe mimi atafufuka, atafufuka wakati mwingine. Anataka kumwelekeza sasa, Bwana sikia. Sasa hivi ananuka. Huyo huyo anataka muujiza, anamwambia Bwana, Lazaro ndio ni rafiki yako, ndio ni kaka yangu, lakini sasa hivi apata siku ngapi? 4 yuko kaburi ananuka. Usimwekee Mungu mpaka. Amini Mungu kila jambo anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amini kila jambo Bwana anaweza kafanya na katenda tena kupita mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilimwambia Mungu, sikiliza. Nikamwambia Mungu hata sina wasiwasi na wewe. Yaani ile 100% naomba uiondoe. Nataka yaani nikuamini ipite kabisa. Hata kipita hapa ile nayo ile kunguru kitu hiki. Akadondosha kamkate na kafagia tu na katakasa kwa damu Yesu. Tunakula. Amen. Usiwaze kama mchanga pita hapa. Sikia, Elia alilishwa na kunguru. Hey, tunaliona hilo. Wewe huwezi kuligeuza, lakini Mungu anageuza hapa ikawa chapati tukaanza kula. Imani yako iongezeke kimo na ndipo utakapomfurahia Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo pia itakusaidia sana. Kama utabaki pale pale, ni ngumu sana kusogea kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Isaya, tukamalizia hapo, tukamwombe Mungu. Mungu ameshatupa kila kitu. Mimi nafurahia tu kwa kweli ametupa. Amen. Ametupa ni sisi wenyewe. Angalie Isaya 9. Anasema mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Amen. Mungu mwenye nguvu, Baba wa nani? Wa milele. Hey. Kwa hiyo baba yangu hata kama yule akifa, yaani sina shida. Yuko baba ambaye hata nyamaza kimya kwa ajili yangu. Amen. Amina. Yaani hata nyamaza, hata nyamaza, hata wangeisha wote, bado Mungu nitabaki naye. Huyo ndiye atakayesema nawe mpaka naondoka chini ya jua. Bwana Yesu, muinushe na huyu. Muinue nawe naye inuke. Jamani, taji na mimi nataka nipewe huko. Wewe fikiri wapi? Huko kwa unalima tunategemea mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Nategemea nipate mshahara kutoka kwa Baba, kiti cha enzi. Hata wote wangeisha mama. Anasema Baba wa nani? Wa milele. Mama unalia. Unalia. Wewe nikwambia hao wote wanaweza kupita, lakini Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hivi ushajiuliza kwamba aseme mimi ni baba yatima na mume wa mjane? Ushajiuliza? Ulishajiuliza? Bado. Kwa nini asiseme wa baba wa mabosi? Yatima na uchungu kwamba hivi kweli ningekuwa na mimi Baba, ningekuwa sinafanya nini? Nikwambie, baba yako yu hai. Amen. Baba yako yu hai. Cha msingi mlingane Bwana. Basi Bwana naye atakutendea zaidi ya baba yako. Mama mjane, hata kama sio mjane, baba haeleweki, wewe hata usihangaike naye. Kwanza hiyo ni mwanadamu. Mama wewe unasinzia, ukishika wewe mama anasinzia. Mwambie tuko pamoja. Amen. Hataki kuacha mtu nyuma. Jamaa, tunaenda mbinguni na watu ndugu zetu na wazee wetu na kondoo. Yaani tunaenda. Amen. Tunafanyaje? Tunaenda. Amen. Leo sihubiri sana. Nataka nikwambie Mungu tukaombe ukale pilau vizuri. Baba yako yu hai. Amina. Mme wa mjane, mjane analia, nivae nini baba? Ningekuwa na huyu baba angenunulia. Nikwambie, mlingane Bwana. Bwana atakuvisha zaidi ya mume wako. Nimemwona Bwana akinipa neema ya kuishi maisha ya imani kiasi kwamba amenihurumia kuliko hata mimi. Nikwambie sasa. Tena hii nikikufunulia kakuonyesha kidogo,